KMKM akiwa mwenyeji kumkaribisha Black Sailors mabaharia weusi. Tayari umeshaanza mpira. Grayson Gerard ampiga mpira Hafidh Kokoi ndani ya box pale, Hafidh mejaza ndani kule, Adam toka mpira nje juu. Adam Edo, head coach Ame Msimu Haji Ngwale na upeleka mpira juu kwa Optatus Justin Lupe, na upiga mpira pale, Adam unatoka nje juu. Adam Ibrahim pamoja Grayson Gerard na Isaac. Optatus Justin Lupe ameingia ndani kule, ameonyesha ondosha mpira ule pale. Kazi nzuri kabisa imefanywa hapa na KMKM na kwenda kuchonga mpira huu Adam Ibrahim Abdallah Edo, gongo mpira ule pale kwa kichwa, unaondoshwa katika eneo la hatari. Bado Rajab King Roger amejaribu kutoa mpira, umekataa. Jaza moja ndani kule, kuna mtu ondosha Sagafa. Ngwali Opta mwenye tena mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga anapiga, lakini una amua kurusha nje. Haya, Grayson Gerard ameshaingia ndani ya 18 kule, ameangushwa chini, lakini mwamuzi anasema hapana, nyepesi hiyo, peleka juu. Opta Abdullah Sagafa anakwenda kutenda tena makosa na mwamuzi anamuonya kwa kadi. Pigwa kichwa ule, bado nyaka mlinda mlango Abdurrahman Osman Chinga toka mpira nje juu juu. Grayson Gerard, Muhammad Hassan Malangali, kuna mpira namwekea Mustafa, Mustafa anapiga mpira lakini unatoka nje. Kocha Ame Msimu ndosho mpira eka kwenye gamba. Rahman Osman Chinga Haji Ngwale ndio ambaye anakwenda kuchonga mpira huu, tuangalie tazama tunda ndani kule, pangua mlinda mlango, bado mpira anajaribu kupiga lakini shuti lake linakuwa badilishana badilisha upande yeye na Opta. Jaza moja ndani kule, Opta toka mpira nje. Anza mpira huu na Grayson Gerard. Amepewa tena, nipe nikupe hiyo. Hafidh Kokoi ajaza majaro ndani kule, ndusho kwa kichwa. Hafidh Kokoi mpira ule pale, apunguza njia. Opta na ikiwa tena Hafidh Kokoi ndani huku ya box ameshaingia, amekataliwa kwenye njia. Isaka Hakim anajaribu kupenyeza pasi ile pale. Grayson Gerard ni Adamu huyu mwenye Haji Ngwali, ya maji ndani kule. Opta kutoka mpira nje. Optatus Justina Lupe amekosa utulivu, mtu ambaye ana gundi kweli kweli, ameingia ndani kwa maana Grayson Gerard, matokeo mlinda mlango kona. Mwanzo mpira ule pale kwa Mwenye Haji Ngwali. Mwenye Haji Ngwali jikunjua, lakini mpira unakuwa mkubwa. Adam Edo amefunga katika njia ile pale. Mwenye Haji Ngwali weka maji yake yanakuwa makubwa. Isaac anapenyeza pasi ile. Grayson Gerard, Mwinyi Haji Ngwali, moja ndani. Opta Optatus Justin Lupe ni mshambuliaji wa nchi uliyekwa mpira ndani yule, akaenda kuunganisha mpira moja kwa moja. MKM walikuwa kilisakama lango la timu hii ya Black Sailors kweli kweli. Na
Kwa goli 1 dhidi.
basi mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tutakuwa pamoja kwa dakika hizi 45 za kipindi cha pili. Tuangalie mambo yatakavyokuwa.
Kipindi cha pili
Adam apunguza kwenye njia, Adam tena mekewa 1-2 ile pale. Salum Akida bao mpira unakuwa mwepesi na nyaka mlinda mlango kwenye mikono yake na ikiwa pasi chini chini.
Tupo mpira Grayson Gerard na kwenda kupewa maneno mawili matatu. Haya, mwenye Haji Ngole ameuanza mpira kona fupi hii. Hafiz Kokoje za Majara kule, mpira unatoka nje moja kwa moja. Hamad Malangali Majara ndani kule, Nyaka mlinda mlango natoa pasi ya Fyongo Adama Isaka Chinga mecha pasi ile Salum Akida Bono akataliwa. Rajabu anafanya kazi nzuri kweli kweli, kazi chafu. Salum Akida Bauno anajilaumu hapa. Mesharushwa mpira Optatus Lupe ndio mlango Menyaka mpira kwa uzuri. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Black Sailors. Brahman Othman Chinga penyeza pasi ile nzuri kabisa kwa Opta. Ndio majano ndani kule. Salum Akida Bauno anashindwa kuitumia nafasi. Safirisha mpira juu, ndosho kwenye hatari kabisa. Ali Saleh ameshaingia ndani ya 18. Ali Saleh atafanya nini? Ali akosa nafasi ya wazi kabisa. Alikuwa anapaswa kumchungulia tu, anajiugulia ugulia. Tani Jovic head coach amemsimu akiwa na
Dakika ya 70 timu ya Black Sailor anafanya
natoka Mustafa, apiga mpira mrefu juu, ongo kichwa, ondoshwa mpira huu. Malangali Mwacha mpira kwa Ali Saleh, jaza ndani kule, Mustafa ndosha mpira. Grayson Gerard napewa Mudasir Juma abatizwa ndani ya box, mpira ule pale, jaribu kupambana pambana, Sagafa anatoa mpira nje.
aliyevalia jezi nambari
15 piga mpira ule kula Besela
Na Adel Islam Ahmed aliyevalia jezi
Adama cheza na Grayson Gerard, mamwekea Abdurahman Othman Chinga, tupa mpira mrefu ndani kule, tolewa pasi ya kichwa lakini hakuna mtu, ndosha mpira na Mazuu Adam babatiza bado, piga mpira ule pale, tiza mlinda mlango, kona kudu kuchongwa kona, Kajaro ndani kule, jaribu kufa pembeni huku kwa uzuri kabisa. Ali Saleh jaribu kujikunjua ile nyaka mlinda mlango, mpira umekuwa mwepesi, mpira chakula huu, weka mpira kwenye njia, lakini mpira unakosa macho na mlinda mlango mashabiki kutoka mitaa ya Magomeni ambao wamekuja kuangalia mpira huu, amepewa mpira ule pale Mudathir apiga ile kula Besela tena, tani kweli kweli, piga shuti kali kweli kweli pale, amekwenda kula Besela. Na dakika 90 za mchezo huu zimemalizika kwa ushindi mwepesi wa KMKM bao
Dakika 90 zimekamilika.
Mchezo nambari 148 kati ya wababe wa KMK wa KVZ dhidi ya itachezwa majira ya saa 1.
1-0. Baharia Weusi. Mimi ni Ahmed Mohamed kwa niaba ya crew nzima ambao tumekuletea matangazo haya, tukutakie usiku mwema, kesho panapo majaliwa.